Na mtazamaji wa Umoja TV, hii ni stendi ya pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji hapa Kabwe, na asilimia kubwa safari nyingi zinaanzia hapa na kuelekea maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya. Kama ambavyo unafahamu, duniani kote kumekuwa na janga hili ambalo tayari limetangazwa kama ni janga la virusi hivi hatari vya corona ambavyo vinasababisha ugonjwa wa COVID-19, na tayari nchini kwetu Tanzania kuna visa kadhaa ambavyo vimesharipotiwa. Kila maeneo serikali imeagiza watu wote, makundi yote yachukue tahadhari ya kujilinda menyewe pamoja na wenzao. Na leo nimefika hapa ili kuangalia hawa madereva wanajilindaje wao, lakini pia wanawalinda vipi abiria wao ambao wanawasafirisha. Mimi ni Esau Gori, tafadhali tuwasikilize madereva.
Michael Busigi ni kijana niliokoka, nampenda Yesu pia. Mimi ni dereva, naendesha bajaji, naendesha pikipiki, naendesha magari, yaani chombo chochote cha biashara huwa naendesha. Asante sana. Kuhusu swala la kirusi cha corona, sisi kama madereva kiukweli, kwa msaada wa Mungu tunajitahidi kusikiliza vyombo vya habari, hivyo yale maagizo yanayoagizwa katika vyombo vya habari, serikali, tunafuatilia. Namba moja, tumeweka pale ndoo ya maji, abiria wetu huwa wananawa kabla hawajaingia, lakini japo wengine ni wabishibishi sometime, lakini pia tunaendelea kujitahidi wakati Mungu atakapozidi kutusaidia. Sanitizer tunatamani kila maduka tukienda tuchukue kwa bei cheap. Kwa hivyo tunachukua tahadhari kwa namna hiyo.
Umesema hapo kuna madereva wengine ambao wanakuwa ni wabishi. Endapo kama abiria amekuja akakataa kunawa mikono yake, ninyi hatua gani mnazozichukua?
Tumeshuhudia kama mara mbili mara tatu hivi abiria mwingine akaahirisha kupanda hadi kwenye bajaji kwa ajili ya tumemwambia nawe. Hilo tukio nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Kiukweli watu utaratibu walikuwa hawajazoea, kuna utamaduni walikuwa nao, lakini taratibu unaanza kuwaingia huu utamaduni wa kunawa mikono, japo ni ngumu kidogo kumtoa mtu kwenye desturi fulani kuingia kwenye desturi nyingine, lakini kwa saizi tunaendelea kujitahidi kuchukua tahadhari, kunawa mikono kabla ya kuingia kwenye chombo. Lakini sisi kama madereva pia kwa kweli tumekuwa pia, mimi nijiongelee mimi sasa, nimekuwa pia nanawa sana nyakati zote kabla ya kula. Napenda kunawa nikiyaona maji.
Yeah.
Yes.
Vijana wengi wanaendesha bajaji ambao sio za kwao.
Yes.
Kwa maana kwamba wanapeleka malengo kwa mabosi zao.
Yes.
Hali hii ya ugonjwa huu wa corona imeathiri kiasi gani biashara usafirishaji kwa njia ya bajaji?
Kiukweli mimi pia nikiwa kama ni mmiliki wa chombo, nikimpa chombo nyakati hizi mfanyakazi, mimi nilitamani nimpunguzie hata malengo, kwa sababu kiukweli kubeba watu watatu, sasa hizi imekuja sheria kubeba watu watatu nyuma. Sasa hii watu watatu nyuma, kiukweli malengo lazima yapungue. Kiuchumi kiukweli itasumbua kidogo. Kupeleka mtu laki kwa wiki afu watu watatu nyuma itasumbua. Labda wazo langu mimi nilikuwa natamani sana labda abiria ungetoa 1000 moja wakae nyuma watatu, kidogo ingetulipa madereva, lakini hilo ni wazo tu, japo kwa uchumi wa Tanzania itasumbua kidogo. La hiyo wameshazoea 500 500, lakini katika hiyo 500 wengine bado wanaomba na 200 na 300.
Na mnawabeba.
Wanabebwa vijana, wanabeba vijana, yani hivyo tu. Yani tunaongelea kwamba kiuhalisia itakiwa itoke 1000 moja. Ki 1000 moja, lakini sasa watu kidogo uchumi unasumbua. Mtu katika 500 tena anaomba na 200, mwingine anaomba na 300. Yani hali ya uchumi wa Tanzania bado haijakaa vizuri hivyo.
Jina naitwa Uncle Kidevu, dereva bajaji katika jiji la Mbeya. Tahadhari tunazozichukua katika eneo letu katika utekelezaji wa majukumu yetu ni pamoja na kuweka maji na sabuni kwa ajili ya kujikinga, pamoja na kulingana na agizo na maelekezo ya Rais kwa ajili ya kupakia abiria wachache. Sisi tunakumbushana na abiria pia tunawakumbusha, japo mwanzoni kidogo ilitushtusha sana, lakini sasa hivi tumekushaanza, kadiri elimu inapozidi kutolewa tunazidi kuielewa na kuendelea kuchukua tahadhari.
Sawa. Changamoto kubwa nyingine ni kwamba vijana wengi wanaendesha bajaji ambao sio zao. Hali ya kiuchumi katika kipindi hiki Ikoje?
Kweli hata ambao ni za kwao, swala la mshtuko ama muhemko wa hili tatizo limekuwa ni kubwa sana. Abiria kwanza hawakubali kupanda bajaji yenye watu kuanzia wawili akawe watatu, kwa maana zile mita watakuwa wameshakaribiana kidogo, limekuwa linasumbua sana. Kwa hiyo wale ambao wanazo na ambao wanaendesha sio zao, kwa kweli hali imekuwa ni mbaya kupita maelezo. Tulikuwa tunafikiria, lakini sema punguza idadi ya abiria na kuongeza kiwango cha nauli kutoka shilingi 500 iliyo shilingi 1000, hata naweza kuwa napakia abiria wawili, itakuwa mbaya. Ukizingatia kuna umbali mwingine ni mrefu sana, miundombinu nalo ni tatizo.
Na mtazamaji wa Umoja TV, hao ni baadhi ya madereva ambao wanasafirisha abiria kwa kutumia pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji hapa jijini Mbeya, kama ambavyo tumezungumza nao kuhusiana na tahadhari ambao wao wanaichukua, lakini pia wanachukua kwa abiria ambao wanawasafirisha. Ni vyema sisi sote tukachukua tahadhari ya kunawa mikono, lakini pia kutumia sanitizer, lakini pia kuepuka misongamano kama ambavyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mamlaka zote kote duniani zimekuwa zikisisitiza. Kutokea hapa Kabwe jijini Mbeya, mimi ni Esau Gori na hii ni Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.